Tunyamazeni, hasa wakina mama huku tumetulia, lakini wakina mama mnatuangusha sana. Nadhani kwa sababu mnafanya kazi ya kugawa baraka. Tafadhalini igaweni kimya kimya. Na inakuja amri kutoka kwa Sheikh Uwesu mwenyewe, anasema msigawe chochote mpaka tumalize, na bora tuisikie sauti yake. Sheikh Uwesu anasema hivyo, msigawe chochote kwanza mpaka sote tumalize kwa pamoja, tafadhalini. Na mimi ananiambia vipi, wanaendelea? Ayo, wameacha. Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu. Waislamu, mawaidha tumeyasikia kutoka kwa mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na ilivyo baada ya kusema yeye hakitakiwi tena kisemwe kitu, hasa kwa nafasi yangu. Sheikh yeye amekuja, ametoka safari na alinipigia simu, mimi nilikuwa niko Mbezi Beach Tangi Bovu. Uko wapi? Nikamwambia sisi madarueshi tumekwenda harusini, tumeenda kuozesha. Anaambia mimi naingia nyumbani kiasi na kwenda kubadilisha joho na kwenda kwa Sheikh Uwesu. Tangulia na umwambie kwamba mimi nikifika tabarukan tu, nimechoka, natoka safari kwenye msiba wa shangazi yangu, nitakuwepo hapo si zaidi ya dakika 20, 25, aniridhie kisha niondoke, kwa sababu saa 11 natakiwa airport, anakwenda Zanzibar, nikishamaliza kuzika anakwenda Arusha. Kwa hiyo ndio ruti ya mzee. Na alhamdulillah nilipofika tu nikaifikishia salamu hizo, na ikatokea wakati wake akasema maneno ni yale. Na alhamdulillah ndugu yangu Ustadh Haji Sande Manara akasimama kunyunyiza vitu vya umuhimu sana, muhimu sana kwa watu waliokaa wakamsikiliza. Amezungumza vitu vimetoka ndani ya mishipa yake ya damu, na ndivyo inavyotakiwa hivi. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Na mimi siku zote ni muumini wa maneno kama haya, Sheikh Juma, siku zote ni muumini wa maneno kama haya. Wakati mwingine si lazima tukazungumza aya na hadithi, kwa sababu tumekwisha zisema sana sana sana. Kilichobaki sisi sasa hivi masikio yetu yashashiba kusikia. Ismaili uko wana Ismaili, au waondoke au sisi tuna kazi yetu na wao wana kazi yao. Na mimi mara nyingi sipendi vitu kama hivyo, wanatudharau. Hiyo ni dharau. Kama wana mambo mengine waende wakafanye huko, sio hapa. Na bahati mbaya wengine sauti zao nzuri, na sisi tunapenda sauti nzuri. Waache mambo hayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Nilipokuwa nikisema sisi kama Waislamu masikio yetu, ndugu zanguni, niwaambie ukweli, yamekwisha shiba kusikia. Njaa yetu sasa hivi sisi ni kuona tulichokisema. Mimi na udogo wangu huu nimeanza kutoa mawaidha hapa Dar es Salaam 1986. Sheikh wewe nakumbuka. Hadhara ya kwanza nimeanza kusema msikiti wa Mtoro 1986, wakati wa Sheikh Kasim Juma. Nilikuja likizo, akanipa kitabu Mafahimu Yajibu Antusahaha cha Said Muhammad Alwi Al-Maliki. Nenda katwalii hapa leo maulidi ya Mtoro, nataka nikusikie uko Tanga unasoma nini.
Nikaumeza ule mlango, nikasema. Wakati huo watu wote wapo, kina Said Abdul Qadir, wakina Sheikh Hashim Haji Abdallah, wakina Sheikh Nurdini, wakina Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule. Nisema sasa piga hesabu 86, 80 mpaka 2025, miaka mingapi? Nasema tu, nasema tu, nasema tu. Sasa tunataka tuone athari ya kile tunachokisema. Sheikh Juma, isiwe ni desturi tu kukaa mbele za watu, yule anasema sana. Zamani tulikuwa tunaweza kusema kwa kuaridhi Jurumii. Tukisema hatujui kusema vizuri, tunasema nahau. Badala nahau kuitumia darasani, tunaitumia maulidini na swarfa na balagha, mustalahul hadithi. Kumbe kuna maneno tumekwenda tukijifunza mpaka sasa. Sasa mimi binafsi yangu nikisikia maneno kavu kavu kama haya, haya ni maneno jamani, maneno kavu kavu haya, no grease, no lubricant, kwamba tuheshimu mtu kama Sheikh Uwesu, aheshimiwe, aenziwe. Sina haja ya hadithi wala aya, ndio ukweli usiofichika, ndio ukweli usiofichika. Mimi na ndugu yangu Sheikh Kaisar, hebu simama, wewe watu wakujui. Unaona huyu? Katusomesha Sheikh Uwesu na timu yake kacha. Sasa Sheikh Kaisar ana mvi, kishazeeka maskini. Sheikh Uwesu yuko? Maneno aliyosema ndugu yetu Haji kwamba kafundisha sana Kariakoo hii, sio uongo, kafundisha kweli kweli. Kuna watu Sheikh Uwesu kamfundisha yeye, akamfundisha mwanawe, na akamfundisha mjukuwe, na akamfundisha kitukuu, na wengine wako kule, na wengine wako hapa. Sheikh Uwesu huyu, yani kuna mtu hapa kafundishwa yeye na baba yake na mama yake, na sasa hivi yuko madrasa. Mmoja Haji anakwambia huyu. Sasa mtu huyu Haji kasema tusingojee kaondoka kisha ndo tunajidai. Hamna, uongo. We bwana we, maneno umesema makavu kavu na unakwenda katika udiwani. Tunataka tuone mtaa wa Sheikh Uwesu. Sisemi haya, tuone mtaa wa Sheikh Uwesu. Wanasema watu wa mantiki hapa, naona talabatul ilmu wenzangu wengi, katika moja ya masala 60 ya ilmu ya mantiki, katika ilmu fupi duniani hakuna zaidi ya mantiki, ina masala 60 tu, hakuna 61 wala 60 na nusu, ni masala 60 tu, 60 topic. Moja katika masala ya mantiki kuna kipengele kinasema at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Ndivyo sivyo, wanafunzi wenzangu? Tunakijua hicho eh? Wanasema nature au hali ilivyo duniani, hakuna, yani there is no vacuum. Kuna kitu kizungu kinaitwa vacuum. Ngoja nieleze, mtanisamehe kama tuko darasa. Mnaona hii nini? Chupa eh? Ndani kuna nini? Kuna maji. Ukimwaga haya maji, usithubutu ukasema chupa tupu. Haitokei kwamba chupa ni tupu. No. Mutlaka wa kuyamwaga haya maji, kuna kitu kimeingia, japo upepo. Msikitini wakitoka watu wote, usithubutu ukasema msikiti mtupu, basi mafeni yapo. Nimekwenda nimekuta msikiti Mtupu, ukuyaona mazulia mle. We akili yako ni watu, sema msikiti hauna watu, lakini swichi zipo, mafeni yapo, saa, mazulia. Ndio atabiatu la takbalu alfaragha, tabia au nature haikubali hakuna, haikubali hakuna. Sasa anasema ikiwa hujaijaza sehemu tupu kwa kilichokuwa chema, mwenzako atakuja kujaza sehemu tupu hiyo hiyo kwa kilichokuwa kiovu. Kama tunavyowaambia watu waambiao musimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, ukitomsifu Mtume maana yake nini? Utamtukana Mtume. At-tabi'atu la takbalu al-faragh fa idha lam tamla'i al-fursata bi salahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadin. Sasa tusipoweka sisi majina ya kina Shekhe Uweso, tusiwalaumu wale watakaokuja kuweka majina ya babu zao. Si inaeleweka? Tatizo langu mimi Kiswahili sijui. Oh, mwamba. Siku zote jitahidi uweke kitu, usipokiweka wewe sasa. Juzi nilikuwa naozesha pala, nikamwambia mfano hata mkeo usipompa wewe askirimu hatapewa na wenzio. Leta. Mnanielewa vizuri? Fanya fanya hizo askrimu, mpe wewe mchetu wako. Lugha hiyo mnaelewa sana. Mchetuo mpe. Ukijiachia tu watu watamrambisha koni. At-tabia la takbalu al-faragh. Mimi ni muumini wa maneno haya, ni muumini. Unabaki sasa utalia. Wakati wetu ni huu. Nakasema neno kwa mbona wenzetu wanaweza, sie tushindwe kwa nini? Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema ma raaitu aiban min uyubi nasi kanaqsi alqadirina ala tamami, sijaona aibu, hakuna aibu miongoni mwa aibu za watu kuliko kushindwa wawezao juu ya kuweza. Mwenyezi Mungu kila mwanadamu amemuumba, miongoni mwa sifa kuu za mwanadamu ni kuweza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal, Mungu nakuomba niweke mbali na uvivu na kushindwa, nipe uwezo niweze kufanya. Shekhe, wewe ndio utakuwa huku, sisi tutapiga debe huku chini huku, unakwenda katika udiwani. Na siku zote sisi tukikupa udiwani wewe, ndio Qur'ani inavyosema, mpe wako, mpe wako. Nabii Allah Musa alayhi salam alivyotaka msaidizi alisemaje? Waj'alli waziran min ahli, akamention Haruna. Hii mnaelewa aya hizi au mnasoma soma tu Qur'ani kuzingulia? Nijalie waziri min ahli, nani huyu? Haruna akhi, sio mimi, kwa sababu mimi na yeye tunazungumza lugha moja, changu ninachokitaka nakijua. Maneno haya mimi muumini. Kuna ukisoma tarikhi, kuna kabila linaitwa Taimi, Banu Taimi, Banu wanalisema hili tabia, hili kabila lilikuwa lina kushindwa shindwa na kujitia huruma huruma mbele za watu, kila wakati ni huruma huruma. Ndo hali tuliokuwa nayo sasa. Anasema wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Allah, mambo yanamalizwa, yanapangwa, watu wanatupangia tuuzeje, tununue vipi, tuoane kwa sampuli gani, Jana tumesikia ndoa nne hapa zimetajwa, nikahu rahti, nikahu mubadala, nikahu sukhti. Sheikh ametuambia watu wanatupangia, watu wanatupangia, wana mipango sasa hivi huko, watoto wetu wote wawe mashoga. Uongo uongo, wote wallahi Sheikh, ni mpango mkakati na mapesa na mabajeti yamepangwa katika kila watoto 10 wa kiume 6 wawe mashoga. Mungu atunusuru. Lakini hapa baadhi wapo tunasema wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, mambo yanamalizwa huko ikiwa hawa Banu Taim hawapo kule kunapopangwa mambo, lakini wala yustasharuna wa hum shuhudun, lakini hawaulizwi hata wakiwepo pale panapopangwa mambo. Hawaulizwi, bwana, sisi tunataka kupanga masala ya sukari, tununue bei gani na tuuzeje? Wewe unakuwepo tu, umependwa sana, ukipewa nafasi Sheikh Uwesu anaambia tutilie fatha, tunataka kupanga mipango. Na ukipewa maiki na wewe unaanza ila hadharati habibina Muhammadi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam bisiri al-Fatiha, kisha unalala. Watu wanapanga namna vya kuuza nyama, na ukitoka pale unajisifu, fatha nimetia mimi mwenyewe. Fatha nini baba? Sijui kama naeleweka. Naeleweka eh? La pili, umezungumza kwamba jambo kubwa sana turudi kama tulivyokuwa pamoja, na machozi yakakutoka, nikakwambia basi hili halitakiwi kusemewa, hili linatakiwa kufanyiwa dua. Sheikh Juma, chuma kipo hiki. Huyu bwana babangu rais wa Mawa Sheikh Muhammad, siku moja alinialika hauli ya Sheikh Shaban. Huyu bwana alinialika, kanambia, mwanangu, nakuomba hauli hii usikose na usije peke yako. Akanitajia baadhi ya watu ikiwepo Changwaru yule. Tukaondoka usiku sisi, tukafika Tanga na tukaenda Mwakizaro, tukahudhuria hauli na tukamwambia sisi tunaomba usiku huu huu tuondoke. Changwaru unaweza kuhadithia hapo popote usiku. Akatizama juu, akatizama chini, akatuambia fungeni macho, fungeni macho. Akatutilia fatha. Wallahi nawaambia, ile gari nadhani ilikuwa inaendeshwa na Said Abdul Qadir Jailani. Changwaru yupo, Sheikh Mziwanda tulikuwa naye, Sheikh Ali Mbwera alikuwepo, Sheikh Ali Mtuli alikuwepo, na mimi ndio nilikuwa dereva gari ya dada yao wale. Wakati huo sisi hatujamiliki gari hata moja. Hamisi Changwaru na yule, ile gari imekwe vitimbwi tulivyoviona na mwisho tumefika Msata, ilikuwa mambo mazito kidogo na nini, tukafanikiwa. Akatupigia simu, mmevuka hapo? Sisi hatukumwambia chochote, mmevuka. Kwa hiyo nikimuona mimi wallahi, tangu siku ile simuoni kama mtu, namuona kama rajulun min rijalillah. Sasa sijui wenzangu huko mnaoishi naye, na inatokea hiyo kathratul mas tudhhibul ihsas, kuishi sana na kitu kinakuondoshea ihsas. Msimchezee. Kuna baadhi ya watu sio lazima wakufulie nguo ndo upate radhi. Mwingine akikufulia saa tu umekwisha. Mmoja huyo. Mmenielewa? Msio mnacheka. Mimi mwenzenu pia nimepata bahati ya kulelewa na mashehe kabirin an kabirin babangu alinitoa mji huu, mimi sikuishi huku, watu wote wanajua mimi mgeni mpaka leo Dar es Salaam, lakini alikuwa ananipeleka kwa watu. Nimezoea kuwaona watu na nikimuona mtu najua huyu ndiye Sheikh Muhammad. Yeye huyu atafanya dua leo, haya ambayo umemliza ndugu yetu, utafanya dua, utuombee turudi katika mahaba, kwa sababu mafanikio ya kila Muislamu jamani ni mahaba, ni mahaba. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu.
Ingekuwa mimi nimeandika aya ile sayajalu lahumur rahmanul janna, lakini innal ladhina amanu wa amilu salihat sayajalu lahumur rahmanu wudda, walioamini na wakaishi vyema Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi. Nenda ukatwalii uone mapenzi gani. Maanake mkikosa mapenzi, fanyeni mtakakofanya, swalini, fungeni, chezeni dufu, mmefeli, mmefeli, mmefeli. Kwa hiyo kitu cha kwanza, omba mapenzi, upende wenzio na wewe wakupende, unapata kabuli. Ukishapata kabuli, pepo hiyo unapata duniani na akhera. Kwa hiyo umetuambia kitu Sheikh Haji, tupate kupendana, basi hilo linatakiwa lifanyiwe dua na Sheikh Muhammad. Yeye Mwenyezi Mungu ni mujabu da'wa huyu bwana. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.